Naam, mtazamaji wa Umela Media, leo nimekusogezea habari ya kimichezo kutokea ndani ya Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa wanaendelea na mikakati ya kutangaza bench la ufundi kwa maana kuliboresha, lakini vile vile kuboresha pia kikosi chao kwa kusajili wachezaji wapya. Na Simba mpaka hivi sasa amekwisha kutangaza kocha wa makipa, lakini vile vile kocha wa viungo na hata fitness coach ambaye yeye anahusika na masuala ya kuwajengea wachezaji physique, kuhakikisha kwamba wanakuwa hawapati majeraha ya mara kwa mara. Lakini vile vile wamekwisha kuanza kutangaza usajili na mchezaji wa kwanza kutangazwa ni Bwana Willy Osumba Onana. Lakini mwekezaji Mohammed Dewji ametoa kauli yake na kusema kwamba yupo tayari kutoa fedha zake kwa kiwango kikubwa, lengo likiwa ni kuwapa furaha mashabiki wa Simba, na yupo tayari vile vile kutoa fedha zake kuhakikisha kwamba Simba kikosi chake kinapata kambi bora ya pre-season ambayo wamepanga kwenda kuifanyia nchini Uturuki, barani Ulaya, ambako huko anaamini kwamba wachezaji watakuwa na utulivu wa kiakili na watafocus zaidi kwenye jambo ambalo limewapeleka pale, lengo likiwa ni kuhakikisha maandalizi yanakuwa yanakwenda murwa kabisa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wa mashindano Simba inakuwa ni timu ambayo sio ya kuchezea, kwa maana kwamba waweze kuonesha upinzani mkubwa zaidi ya ambavyo watu wanakuwa wanatarajia. Lengo lao kwa msimu ambao unakuja ni kuhakikisha wanavunja rekodi zao zote na kurudisha matumaini makubwa ya mashabiki kwa Simba, kwa sababu kwa misimu miwili mfululizo wamekuwa hawana matokeo mazuri, hasa kwenye michuano ya ndani na hata ile ya kimataifa. Zaidi na zaidi naweza nikasema kwamba wamekuwa wakiishia pale pale. Yaani ukiangalia upande wa klabu bingwa barani Afrika wameishia robo finali, lakini pia ligi za ndani makombe mengi wanakosa. Kwa hiyo hiyo imemfanya Mohammed Dewji kuona kwamba ipo haja ya kuongeza uwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda kwenye mstari wake kama ambavyo wanakuwa wamepanga. Kwa hiyo ili kuweza kutimiza hayo ni kuweka mpunga tu, vijana wanasema ama kuweka pesa ya kutosha ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inazidi kuwa imara. Yote kwa yote ni kwamba mimi binafsi naamini kwamba kama Simba watafanya mabadiliko kwenye kikosi chao kwa umakini zaidi, lakini vile vile kama watafanya mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi bila mihemko, kwa kuzingatia professionalism, basi tutegemee mambo mazuri kutoka kwao na inawezekana msimu ujao wakaweza kufanya vyema zaidi na zaidi. Yote kwa yote, muda utaongea bana, muda utaongea na tuwape huo muda Simba Sports Club.